Tumerejea tena mara baada ya mapumziko na tayari niko naye Faizal Issa ambaye anatoka Forum CC, ikiwa ni taasisi isiyo ya kiserikali inayoshughulika na mabadiliko ya tabia nchi. Anakuja kuzungumza hapa kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na athari zake na hatua ambazo Tanzania inachukua kukabiliana na mabadiliko hayo. Karibu sana.
Asante.
Mabadiliko ya tabia nchi ni nini kwa muktadha mpana? Mtu anaposikia mabadiliko ya tabia nchi anaelewa kitu gani?
Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya mfumo wa hali ya hewa, na tunapoongelea mfumo hapa tunaongelea jotoridi, tunaongelea kasi za upepo, lakini pia tunaongelea vipindi vya mvua. Kwa hiyo ni mabadiliko ya mfumo wa hali ya hewa. Mabadiliko haya ni ya muda mrefu na ya kudumu. Kwa hiyo tofauti, labda wengine wanaweza kuchanganya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa. Mabadiliko ya tabia nchi kwanza, moja ni ya muda mrefu, miongo kadhaa, labda mitatu, karne na milenia. Lakini hali ya hewa tunaangalia kwa muda mfupi, wiki labda mpaka mwezi. Lakini pia kuna misimu, mabadiliko ya misimu ambayo ni ya mwaka kwa mwaka. Lakini mabadiliko ya tabia nchi tunapoongelea ni ya muda mrefu na ya mfumo mzima wa hali ya hewa.
Kwa nini mabadiliko ya tabia nchi?
Mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa na sababu nyingi, moja za asili, lakini sababu kubwa sana ni za shughuli za kibinadamu ambazo zinatoa gesi joto, na hasa kubwa kabisa ni gesi ukaa ambayo kwa kizungu wengi wanaita carbon dioxide. Kwa hiyo gesi hizi zinatoka sana katika shughuli za binadamu, hasa viwanda, lakini pia kuna shughuli za usafiri ambazo pia zinachangia, lakini pia nyingine ni kilimo na mifugo, lakini kwa asilimia kubwa sana ni gesi ukaa ambayo inatokana sana na gesi zinazotoka katika viwanda.
Forum CC, mnaona mabadiliko ya tabia nchi kwa Tanzania yako kwa kiwango gani?
Mabadiliko ya tabia nchi yako kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza tukianza kuongelea labda kuongezeka kwa joto. Kuna jopo la wanasayansi duniani linalotoa ripoti kwa kila baada ya miaka 5. Kidunia joto ridi limeongezeka kwa 0.85, lakini tunapoongelea Tanzania tangu tunapata uhuru mwaka 1961 mpaka sasa joto ridi limeongezeka kwa nyuzi joto 1. Kwa hiyo tunaona kidunia wastani ni 0.85, lakini Tanzania tayari tumeshafika 1. Lakini hiyo ni kuongezeka kwa joto tu. Tunaona kuyeyuka kwa theluji, ya hasa mfano mzuri ni mlima wetu wa Kilimanjaro, na takwimu zinatuambia tangu mwaka 1920 mpaka sasa asilimia 80 ya theluji ya mlima Kilimanjaro umeshapotea. Lakini kubadilika kwa misimu ya mvua, tunajua kipindi kirefu cha mvua mara nyingi inakuwa mwezi wa 3 mpaka wa 5 na ya mwisho wa mwaka. Lakini sasa hivi kiwango kinachonyesha kinabadilika pia. Kwa mfano labda ilitakiwa inyeshe milimita 1000 kwa kipindi chote cha miezi mitatu, labda kwa mgawanyiko wa 200, labda 400 katikati hapo na tena 400 tena kwa mwezi wa 5. Lakini unakuta inabadilika, labda mwezi wa 3 wote unanyesha labda kidogo 100, mwezi wa 4 kidogo tena, afu mwezi wa 5 kwa kipindi kifupi mvua hizo zinanyesha kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mabadiliko pia ya misimu na kiwango cha mvua ambacho kinanyesha. Lakini pia kuongezeka kwa kina cha bahari duniani wanasema ni wastani ni sentimita 19 ambazo zimeongezeka. Lakini yapo maeneo Tanzania ambayo yamezidi kiwango hicho. Tulipata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali, ukiangalia visiwa kule kwa Zanzibar, Unguja na Pemba, hususan Pemba ni kiwango kikubwa sana. Tulitembelea kisiwa kimoja kinaitwa kisiwa Panza, maji ya bahari yameshaingia zaidi ya mita 100. Yaani tunaongelea kama wale wana michezo ni zaidi ya uwanja wa mpira yameingia tayari. Kwa hiyo hiyo ni moja ya athari, ambapo hiyo sasa imepelekea athari nyingine ya kuzama kwa visiwa vidogo vidogo. Kwa hiyo kwa Tanzania kuna visiwa viwili ambavyo tayari watu hawawezi kukaa, kimoja kinaitwa Fungu la Nyani, kingine inaitwa Maziwe. Kwa hiyo hivi maji yameongezeka kina cha bahari, yamefanya watu wasiweze kuishi humo.
Na kwa utafiti mliofanya, unadhani kadri muda unavyokwenda mbele hali itaendelea kuimarika ama itazidi kuwa mbaya?
Hali bado itakuwa mbaya kama utoaji wa gesi joto hizi bado utaendelea. Ukiangalia tatizo hili sio la aliyosababisha Tanzania, ni swala la kiujumla la kidunia kwa nchi ambazo hasa zimeendelea kiviwanda. Ukiangalia kabisa nchi zinazoongoza kule kama China, Marekani, na wanatoa zaidi ya asilimia 30 kidunia wa gesi joto hizi. Lakini ukiangalia Afrika nzima haifiki hata asilimia 3 au 4. Kwa hiyo bado kwa utoaji wa gesi joto hizi Athari nyingi zitaendelea. Na hivi karibuni kama wiki 3 zilizopita kulikuwa kuna mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi kidunia uliofanyika Paris, na walikubaliana kupunguza joto kwa kiwango cha chini ya wastani kidunia nyuzi joto 2. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kidunia ni 0.85 na Tanzania tayari tumeshafika 1. Lakini je, tukiongeza hapo kama makubaliano yalivyofikiwa, athari zitakuwaje? Umeona? Kwa hiyo bado athari zitakuwa ni kubwa sana, kwa sababu hiyo ni lengo la kufikia mpaka mwisho wa karne. Kwa sasa hivi tayari tumeshaona hivi vitu vyote ambavyo nimevitaja vikileta madhara mengine kama mafuriko na ukame maeneo mbalimbali. Tumeona majiji mbalimbali ya Tanzania, Dar es Salaam, Mwanza, tumeona Morogoro, Tanga. Kwa hiyo bado kwa kiwango kinachotolewa sasa hivi cha gesi joto tutapata madhara haya. Bila kupunguza gesi joto hizo, madhara haya hayawezi kupungua. Kwa hiyo